Yes, we back again. Ni Omix Online TV. Baada ya muda mrefu tumerudi tena hewani. Ni mimi mtangazaji wako Teni Boy Teni B. Leo tumekuja mitaa ya Kijichi na tupo na wana soka wapenzi wa mipira. Tumekuja kufanya nao kipindi na kuwahoji maswala mawili matatu. Twende tukajifunze mambo mengi kuhusu mpira. Wana mambo vipi? Yeah. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona jamani mumetulia munaangalia game ya West Ham na Manchester United.
Of course, of course.
Umevaa jezi ya Manchester kiongozi, unaonekana ni shabiki wa Manchester.
Kindakindaki mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Chimui Chabaga kutokea Bububu.
Unaionaje hii game?
Gemu nzuri, sasa nataka pointi tatu muhimu tu kwa sababu hapo si unajua timu kubwa kama hiyo lazima iwe kila game yani inachukua pointi tatu yani. Ukiangalia
Unahisi kuna uwezekano wa kufanya hicho kitu unachokizungumza?
Ndani ya West Ham, West Ham. West Ham inachukua pointi tatu muhimu. West Ham inachukua pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo Manchester ya msimu huu na msimu uliopita, ipi unaiona iko na kitu cha kuleta zaidi?
Manchester kidogo kuna tofauti kidogo, kumkuja sura mpya kama Cristiano itabadilika zaidi kwa sababu Cristiano mchezaji mkubwa, alafu anawapa changamoto watoto wadogo hapo, kwa hiyo waweze kusoma.
Mchezaji gani hutamani akuwepo Manchester?
Ni Fred ndo simpende sana Martial. Ehe, Martial ndo kabisa, ni Martial kwa sababu Martial hana cha muhimu anachokifanya ndani ya klabu. Kikubwa ndo hivyo mzigo tukatuongezea.
Mchezaji gani unatamani awepo Manchester mpaka mwisho wa soka lake?
Nafikiri Cristiano. Cristiano nafeel sana malizie soka lake hapo hapo. Na kwa kitu kizuri sana.
Okay, kwa upande wa Tanzania bara unashabikia timu gani?
Simba Sports Club mimi.
Wachezaji gani unavutiwa nao katika timu ya Simba?
Simba unajua sasa hivi kuna maboresho, kuna wachezaji wapya wameingia, wenyewe wanasema ingizo jipya, umeona? Kuna mchezaji kama Sako, kuna mchezaji kama Peter Banda. Yaani wachezaji wengi sana wamesajiliwa pale na kuna wengine wametoa, umeona kama kina Said Ndemla tumetoa kina Duchu. Kwa hiyo nafikiri wachezaji walioletwa watakuwa changamoto zaidi yani katika msimu wa 2021 2022.
Wachezaji gani ambao hupendi wa kuwepo Simba?
Wachezaji wote ni wazuri kwa sababu wamechukuliwa na klabu, wamesainiwa na nini, mpaka mtu nafikia tu anapo mkataba basi ni mchezaji mzuri. Alafu ukiangalia timu kama ya Simba ni timu kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo kila mchezaji anayekuja ndani ya klabu ya Simba anakuwa ni mchezaji wa.
Tumeona katika maandalizi ya kwenda msimu 2021 2022 Simba wameuza wachezaji kadha wa kadha. Unaionaje timu yako kwa kufanya usajili wa aina kama hii?
Ni kweli tumeweza kutoa wachezaji kadha wa kadha. Ukiangalia tumetoa kama mchezaji Clatous Chota Chama, tumetoa mchezaji Luis Jose Miquissone, tumeuza kwenda mbali kimpira yani, kwa sababu klabu kama Al Ahly ni klabu kubwa barani Afrika, hata huko Ulaya wenyewe na wanaitambua. Kwa hiyo kuna pengo kubwa sana ambalo litakuwepo pale ndani ya klabu ya Simba kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anaipush timu, ukiangalia ni ashakuwa mchezaji maarufu sana, kipenzi cha mashabiki. Ukiangalia kashachukua mchezaji bora ligi kama sikosei mara mbili amechukua. Na ukiangalia kama mchezaji Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye anatumia fighting spirit yake, anatumia uwezo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana kwa wachezaji wale waliondoka.
Unadhani tutegemee kitu gani kwa mashabiki wa Simba msimu unaofuata?
Mashabiki wa Simba sisi tunategemea furaha tu kutoka katika klabu yetu kwa sababu bado tunayo nafasi zaidi ya kuweza kutetea ubingwa wetu tuliochukua mara nne. Na mara hii tunaambia klabu ya Yanga ni wakishindwa kujimaintain, wakishindwa kuonyesha uwezo wao wa klabu kubwa ulivyokuwa, sasa tunalichukua tena mara tano mfululizo. Kwa sababu Simba kama unavyojua, Simba klabu kubwa, Simba ina mambo mengi. Kwa hiyo namna hiyo yani.
Mashabiki wa Yanga hapa wapo?
Mashabiki wa Yanga hapa wapo. Huyu Bakari mwanangu, huyu mwanangu sana huyu. Bakari Nondo Mwamnyeto huyu.
Sasa kwa nini unafikiria mnaweza kushindana na Yanga tu peke yake katika kuchukua makombe?
Kwa sababu ukiangalia timu kama ndo hizi timu ndogo ndogo kama kina Biashara United, kama kina Mtibwa Sugar, kama kina Coastal Union, naona uwezo wa kushindana na klabu hiyo kama ya Simba, Yanga, Azam kwa sababu wao anakuwa kiuwezo yani bado wapo chini sana. Ukiangalia Simba ina wachezaji kutoka sehemu mbalimbali nje ya nchi, wanalipa vizuri kila kitu.
Kwa hiyo klabu kubwa kama hizo ndogo, klabu ndogo kama hizo hazina uwezo wa kushindana na klabu kubwa kama Simba, Yanga na Azam.
Kwa Ulaya unashabikia timu gani?
Sio umeona mtamango nimeuvaa huu Manchester United.
Unazungumziaje ujio wa Ronaldo katika msimu huu?
Cristiano sio kama hajulikani. Cristiano ni mchezaji mkubwa sana duniani. Cristiano ashafanya mengi. Kwa hiyo kuja kwa Cristiano Ronaldo ndani ya klabu ya Manchester, kwa hiyo kutaipa hamasa zaidi klabu ya Manchester United dhidi ya kocha wetu hapa Ole Gunnar Solskjaer. Sema kuna baadhi ya mambo tu kidogo hajakaa sawa, lakini naamini Cristiano Ronaldo ni ujio mzuri sana katika klabu yetu.
Mambo gani ambayo hajakaa sawa unahisi?
Ni sehemu mbili tu tofauti ambapo naona mimi. Kwanza aondoshwe kocha. Kocha hatufai, Ole Gunnar Solskjaer bana hatufai. Alafu na kidogo sehemu ya center back pale kidogo combination bado kati ya Maguire, Varane na nani Lindelof bado haijapatikana ile combination ya kuweza kuleta upinzani ndani ya ligi ya Premier League.
Kwa hiyo unahisi kwa msimu huu mashabiki wa Manchester United wanaweza kuchukua ubingwa?
Siwezi kuzungumzia kuhusu swala la ubingwa kutokana na kwanza ligi bado mapema. Ukiangalia klabu kama Liverpool, Chelsea iko vizuri, hata nani wetu wapinzani wetu Manchester City. Tanzania.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga? Mashabiki wa Yanga wasubiri tarehe 25 tu Septemba 25 niwakalishe basi nichukue pointi zangu tatu.
Mashabiki wa Yanga wapo hapa?
Ya kwanza huyo hapa.
Kiongozi, unamsikia maneno yake haya?
Namsikia jamaa lakini ndio hivyo. Anjui tu ya moyoni.
Kwa unamwambiaje naye kuhusu hiyo tarehe 25?
Kifupi mimi anamtupia maneno tu sana.
Kwani Simba na Yanga wepi ni wakali?
Kwa muono sasa hapa ni Simba ndo mkali.
Sasa kwa nini unasema kwamba hayajui ya moyoni na kati ushajua kitu kikali ni kipi?
Kwa sababu huyu ni wangu tu wa karibu, hajui kama mimi mwenyewe pia ni Simba. Unaona? Kwa maana yeye kama kunitupia tu kuondosha ile farani tu unajua.
Hao jamaa wote kumbe wanashabikia Simba.
Simba ndo mnyama mwenyewe.
Au jamaa ndo kaona kwamba Simba wakali kajipeleka. Au vipi?
Labda hivyo yani, labda hivyo.
Tatizo hilo, sio hivyo.
Kwa hiyo mchezaji gani ambaye wa Simba unatamani asiondoke?
Wapo wengi sana mbona mafundi mahodari wanaopiga mwingi. Mmoja kama Zimbwe Junior captain.
Tumeona Simba wameuza wachezaji wengi kwenda msimu ujao. Unaizungumziaje swala la kuuza wachezaji wenu? Tena ni muhimu kabisa.
Ni kweli tumeuza wachezaji kama Clatous Chota Chama, tumeuza Luis Jose Miquissone, kidogo timu itakuwa imekosa combination. Kwa hiyo wachezaji waliosajiliwa mpaka wapate muda kidogo wa kuzoeana, naamini timu baadaye itakuwa vizuri.
Kwa hiyo tutegemee nini msimu huu kwa Simba?
Mambo ndo yale yale tu, Simba burudani kwenda mbele, muhimu kila mechi tuchukue pointi 3 na mwisho wa msimu tuchukue ubingwa.
Wanasema Simba kwa ligi ya ndani tayari imesha dominate tayari.
Ndio.
Ila kwa upande wa ligi ya mabingwa inakuwa kidogo ni mtihani. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinakwamisha Simba kwa upande huo?
Ukiangalia tunakutana na timu tofauti tofauti, tayari zimecheza mashindano mengi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatukwamisha sana yani kuweza kusonga mbele, yani hamasa, ni hamasa kwa wachezaji kwanza, benchi la ufundi na mambo mengine mengi yani ambayo yanatukwamisha pamoja na jitihada ya wachezaji.
Jamaa haongee vizuri kwa muhma wa mpira wa Manchester. Na muhisi kabisa. Kidogo. Tukumbuke kwamba ni Omix TV online ndio imetembelea hapa maeneo ya Kijichi. Maskani yenu inaitwaje?
Hapa Hoko Boys. Ni maskani yetu.
Vipi hilo jina vipi?
Hoko Boys, Hoko Boys.
Hoko Boys lina maana gani?
Hoko Boys ni kuna meneja mmoja fulani ana tumbo tumbo. Kwa hiyo ndio linachukuliwa uhalisia wa jina lake yani jamaa. Kwa hiyo yeye ndo mwenye timu yani.
Kati ya mpira wa kimataifa na mpira wa Tanzania upi unakuwa una mashabiki wengi watu ikie kwa TV hapa?
Mbele ndo kila kitu, mbele. Mbele ndo wenye mashabiki wengi hapa.
Unaambia nini mashabiki ambao wanashabikia timu tofauti na wewe?
Yanga huo, sio tuseme timu tofauti naye, sema Yanga. Mimi sina urafiki nao Yanga.
Haya, unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Wao wasubiri mikwaju tu basi msimu huu.
Sababu pale kuna mtoto Sako, alafu pembeni yake mwanangu kuna ndevu mbaya Bernard Morrison. Alafu ukija kati so zako Morrison mwenyewe, alafu kuna mtoto pale Ibrahim Majibu anarudi mwenyewe. Kwa hiyo timu itakuwa nzuri mwakani.
Wanasema Simba mumetoa jezi zenye matangazo mingi. Mashabiki wa Yanga, unalizungumziaje hili swala?
Wamesahau kuangalia klabu, wamesahau kuangalia jezi za klabu ya Santos zina wadhamini 10 kidogo. Kwa hiyo kuhusu swala la jezi mimi naona si kipimo.
Bwana, ni Omix TV Online, mimi ni mtangazaji wako Ten Boy Ten B. Leo tulikuwa katika maskani moja inaitwa Hoko Boys. Tulikuwa na wana maskani, tulikuwa tukiwahoji maswali mawili matatu. Usisahau kununua fulana na t-shirt mpya kutoka kwa Omix TV Online. Ni imetoa pia ofa kabambe kwamba ukinunua fulana unapata na picha 5 za bure kabisa na utasafishiwa we mwenyewe vile jinsi unapenda. Ni Omix Online TV. Shukrani za dhati zende kwa wadhamini wetu. Bwana, mechi imenoga sana. Shukrani za dhati zende kwa wadhamini wetu Omix Photographer. Za dhati nyingine zende kwa wadhamini wetu Has Stationery waliopo Ushauri Amani. Wanafanya huduma zote, wana print vikombe, wana print sahani na wanafanya matangazo pia ya aina yote. Sana ni Omix Online TV. Usisahau kusubscribe na kudondosha comment yako katika channel yetu. Ni mimi mtangazaji wako Ten Boy Ten B. Asante nyuma kamera Omix, bosi wangu. Kwaherini.